Former Health Cabinet Secretary Susan Nakhumicha has revealed that she now sells cabbage after her abrupt removal from the cabinet, consequences of the widespread Gen Z protests that rocked the country in 2024. Speaking at a memorial service for the Independent Electoral and Boundary Commission IEBC Chairperson Wafula Chebukati in Sabata Village, Kiminini constituency, Trans Nzoia County on Friday, March 7, Nakhumicha opened her speech by reflecting on her deep connection with the late electoral boss. Nakhumicha also recalled the moment when President Ruto personally called her and directed her to oversee Chebukati's treatment. On cabinet exit, Nakhumicha reflected on her dismissal from the cabinet, revealing that she, like the rest of the country, learned of her fate through a television announcement. She admitted that even making a monetary contribution to Chebukati's widow was a challenge for her. Yet, the president dismisses her when the president dismisses her entire cabinet on July 11, 2024, a move aimed at forming a broad-based government following deadly anti-government protests. Notably, extended Foreign Affairs CS and Prime Cabinet Musalia Mudavadi was also members of Ruto's original cabinet. From the sweeping dismissal, only 9 members came. Here is the tape of Nakhumicha speaking.
Mimi nilikuwa waziri wa afya. Hii mitandao ikakuja wakasema maGen Z, Gen Z wanaanguka na watu, wakaanguka na mimi. Bishop amehubiri hapa akasema siku za Moi ilikuwa matangazo kwa redio. Hii nayo yetu hata haikukuwa ya redio. Ilikuwa kwa TV unangojea. Nikasikia cabinet yote wapi? Nyumbani. Nikaona watu wamefurahi kila mahali, wamefurahi, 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 wamefurahi. Na ndio nikajua ya kwamba Bishop vile umehubiri, huyu Mungu aliye juu ndiye nastahili kumtazamia. Na tangu sikio mimi nimemtazamia Mungu. Hata sasa mimi nafanya ukulima. Tangu sasa hiyo wakati sina kazi. Mimi nauza cabbages. Napanda cabbages kule Cherang'any. Hata sadaka ya matanga imekuwa ngumu ngumu hivi hivi. Lakini nikajaribu, nienda tukaketi na mama kwa masaa 6 na nikatoa sadaka yangu ya cabbages. So naomba muendelee kuniombea ama namna gani? Si namna hiyo? Ndio kingine ikifanyika pale mbele pia nishukuru Mungu. Lakini pia nishukuru huyu chairman. Amenifunza jambo. Na niwaambie wazee wa Bukusu. I did not know Bukusu men can be romantic. Ukiona zile picha ziko kwa hii kitabu, kumbe Wabukusu wanaweza kuwa romantic. Asubuhi nimeambia mzee yangu ya kesho haijulikani, ninaweza kufa dakika yote. Tafadhali tujaribu tupige mapicha kwa pamoja, ili hiyo siku ikifika niwe na kitu ya kuweka, kuwe na picha ya kuweka kwa update na kuonyesha watu ya kwamba tulikuwa jamii. Si Mungu awabariki sana. Ama namna gani? Na Bishop amesema tusiongee mambo ya 27. Mimi siongei, lakini hakuna kiti ya mtu. Asanteni, Mungu awabariki.